Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Mimi ni Daniel Pasco nikikuletea dondoo za habari kutoka Mlimani TV. Kitaifa, jeshi la polisi nchini limeomba radhi kutokana na kauli iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Theopista Mallya iliyodai kuwa msichana aliyebakwa na kulawitiwa na vijana watano na kisha video yake kusambaa mitandaoni alikuwa anajiuza. Kamanda Mallya ametoa kauli hiyo jana wakati akihojiwa na gazeti la kila siku la Mwananchi kuhusu uchunguzi wa kesi hiyo, ambapo alisema uchunguzi wa awali unaonyesha vijana hao ni walevi na wavuta bangi na kwamba msichana aliyebakwa alikuwa akijiuza. Taarifa msemaji wa jeshi hilo David Misime imeeleza kuwa kauli hiyo ni ya Kamanda Mallya na si msimamo wa jeshi hilo, na kuongeza kuwa kutokana na kauli hiyo, mkuu wa jeshi hilo IGP Camillus Wambura amemhamisha kamanda huyo wa upolisi mkoa wa Dodoma na kupelekwa makao makuu, huku nafasi yake ikichukuliwa na George Katabazi. Kimataifa, Benki Kuu nchini Libya imetangaza kusitisha huduma zake zote baada ya mfanyakazi wao kutekwa Jumapili asubuhi na watu wasiojulikana. Msalem ambaye ni mkurugenzi wa teknolojia ya habari wa benki hiyo alitekwa nyumbani kwake na wafanyakazi wengine walitishiwa kutekwa. Benki hiyo imesema wataendeleza huduma endapo Msalem ataachiwa huru. Kwingineko kimataifa, ndege ya mizigo ya astrolojia imewasili International Space Station ISS kupeleka chakula, nishati na mahitaji mengine kwa wana astrolojia wa NASA akiwemo Butch Wilmore na Suni Williams waliokuwa angani kutokana na changamoto ya ndege aina ya Boeing Starliner capsule iliyotakiwa kuwarudisha nyumbani duniani. Ndege hiyo itabaki huko kwa takriban miezi 6 kabla ya kurudi kwenye anga ya dunia kutupa taka. Huku dondoo za michezo na burudani, timu ya wanawake ya Simba Queens leo wanaingia uwanjani kucheza na FAR Djibouti kwenye mechi ya kufuzu ligi ya mabingwa Afrika wanawake kanda ya CECAFA 2024. Mechi hiyo itachezwa kwenye dimba la Abebe Bikila mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo FAD wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kimataifa, katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Uhispania La Liga, mabingwa msimu uliopita Real Madrid walitoka sare ya 1-1 wakiwa ugenini dhidi ya Mallorca. Baada ya mechi, mwamuzi wa zamani wa kimataifa Paes Balul alitoa mawazo yake juu ya maamuzi yenye utata wakati wa mchezo huu, kisha sare ya 1-1 na Madrid wakianza msimu kwa sare. Wakati huo nchini England, mechi ya kukata na shoka iliwakutanisha Chelsea the Blues na mabingwa msimu uliopita Manchester City, huku mechi ikikamilika kwa Manchester City kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mwisho wa dondoo za habari kutoka Mlimani TV.